Siku ya Jumapili hapa nilianza mafundisho na nikasema nitafundisha kipindi hiki cha Krismasi, na mafundisho ambayo nilianza ni kuweza kutambua, kuelewa hasa kwa nini ambao tunasherehekea Krismasi na yale mambo ambayo yanazingira hii sherehe ya Krismasi, ni kitu gani ambacho tunastahili kuelewa, tusije tukasherekea kitu ambacho hatujui. Najua watu wale ambao wanaenda stadium kukiwa na mchezo wa mpira, wale ambao wanasinzia sinzia kule mpira ukiendelea, wakisikia watu wanashangilia, wanainuka, wanapiga makofi na wenzao, amen, wakishangilia kwa sababu kuna goli imefungwa. Sasa kama walikuwa wamesinzia, hawaelewi ni nini inaendelea, ama wameenda wakiwa wamelewa, ama akili zao ziko hapo, lakini wako kwa mpira. Saa ingine wanashangilia ambao imeingia kwa goli yao. Haleluya, haleluya! Wanainuka tu wanashangilia, haya, wanawake wenzao wanashangilia, kumbe ni wao wamefanya nini? Wamefungwa, kwa sababu hawafuati na hawaelewi. Haleluya! Na sisi unajua tulikuta sherehe za Christmas zinaendelea, sivyo? Wakati wa Christmas ukiwa kama huyu kijana, tulikuwa hata chapati tulikuwa tunaweza kusikia harufu tukiwa inapikwa ng'ambo ile ingine ya mto. Manake harufu ya chapati ilikuwa si rahisi kuisikia. Haleluya! Inaweza maliza mwaka mzima hujaisikia. Hujasikia harufu, lakini Christmas ikiwekwa tu unaisikia kwa mbali na unaweza kuitrace ukapitia kwenye vichochoro hivi, harufu inakufuta ukajikuta umefika hapo. Amen. Sasa hiyo ni sherehe ambayo tulikuwa tunasherehekea kama watoto, na tunaweza kusherehekea mambo mengi bila kuelewa ule undani. Na ndio sababu tuko na mafundisho haya ambao ni kufafanua, kukumbushana na kuelewa pia ni kitu gani ambacho kinaendelea. Tulisema ya kwamba katika historia ya ulimwengu wote tangu enzi kwa enzi hakuna mtu anajulikana kama Yesu. Anajulikana na karibu kila mtu. Kila mtu ameshasikia hiyo jina, hata kama alielewi, hata kama aliunganishi. Lakini wengi wengi katika ulimwengu wawe wanaongea Kirusi, wanaongea kile cha South Africa, wanaongea lugha gani, washasikia hiyo jina la Yesu Kristo mahali, hata kama hawaliunganishi, kwa sababu ni jina kuu, ni jina ambao ni kuu kabisa. Na tulisema ukuu wa hiyo jina si kwamba hakuna majina mengine kama hayo. Kuna watu wanaitwa Yesu, wako wengi kule Portugal ni wengi, hata kule Israeli wako wanaitwa Yesu. Lakini tukasema jambo moja ya kwamba huyu Yesu tunamzungumzia, huyu ambaye anajulikana, huyu ambaye ni mwenye nguvu na uwezo, jina lake, hata kama kulikuwa na hiyo jina mahali, jina lake huyu lililetwa na malaika, lililetwa na malaika kutoka mbinguni. Akaja akamwambia Mary, akamwambia utazaa, utapata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, utapata mimba akiwa bikira. Akaambiwa utapata mimba na utazaa mwana na jina lake utamuita Yesu. Hivyo ndivyo neno ambavyo linasema. Na kwa nini alipata mimba akiwa ni bikira? Alipata mimba kwa sababu ile kupata mimba akiwa ni bikira ama ikiwa ni virgin ilikuwa ni ishara, ilikuwa yenyewe ni ishara ambayo ilikuwa imetajwa hapo awali na nabii Isaia. Kisoma Isaia 7:14 alisema ya kwamba hii ndiyo ishara ambayo itakayopatikana, bikira atapata mimba, bikira atapata mimba na atazaa mtoto. Mambo mengi ya kiungu yanaenda hivi na yanarudi hivi na yanaenda hivi na yanarudi nyuma na yanasonga mbele, na unashangaa kwa nini Mungu hakufanya kitu iende tu straight, kwa sababu kila neno ambalo Lililozungumzwa la kiunabii, Mungu analitafuta kulitimiza. Na ndio sababu bikira alipata mimba, na ndio sababu mwana alizaliwa kule Nazareti, kwa sababu kuna neno lilikuwa limetajwa, kuna kitu kilikuwa kimetamkwa, na hiyo kitu kiliyotamkwa anakitafuta akitimize, na anaweza kukupeleka mbali sana kabla hajatimiza mambo yako. Unakuja unafika mahali unauliza, kwa nini huku nimalizia tu hapo, umenipeleka kule Kadesi, umenirudisha, na ni kitu ambacho ungemaliza nini hapa? Kuna kitu Bwana huwa kila wakati anataka kutimiza. Kuna mhubiri mmoja kule Mombasa alihubiri kwa crusade kule Kilifi, na akahubiri kabisa, akaambia wanawake, kusonga nywele ni dhambi, kusonga nywele ni dhambi. Akahimiza kabisa kwa crusade, na alipohimiza akamaliza crusade, na wamama wakaenda nyumbani, kila mtu akaenda nyumbani. Alipoenda nyumbani kwake kulala, Roho wa Mungu akamjia akamwambia, sasa inuka uende kule Kwale. Saa hiyo ako Kilifi, inuka uende kule Kwale kwa mtu fulani. Na akainuka akafunga safari, akaenda Kwale, akafika Kwale kwa yule mtu ambaye alikuwa ametumwa kwake. Akaenda akamwambia, nimekuja, Mungu ameniambia nikuje, uko na neno langu. Yule mtu akawa hana neno, akamwambia, mimi Mungu hajanizungumzia, lakini kwa sababu umekuja na usiku, wewe tulia, pumzika, pumzika hapa, na kama Bwana anataka kitu nikwambie, utapata tu. Na usiku akamzungumzia yule bwana, hakumwambia ile kitu ambacho huyu alikuwa anafuata. Akaenda kwa yule, na alipoenda kwa yule, asubuhi wakaamka, akakunywa chai hapo mapema, akamwambia, sasa utafanya hivi, utashika njia urudi uende Mombasa. Ukienda Mombasa kuna kanisa upande kule Makupa inaitwa Elim, uende hapo kwa hiyo kanisa, hapo ndio utaenda kuwa na ibada, Bwana atakuzungumzia hapo. Na akafunga safari akaenda, karudi tena Mombasa. Ametoka Kilifi, wale wanajua Mombasa, Kilifi natoka ni mbali, kuja Mombasa uchukue gari uende Kwale. Amepiga safari yote hiyo na akarudishwa tena hapo kisiwani, kaenda kwa kanisa Elim. Akiwa pale kuna bishop, kuna mchungaji alikuwa anaitwa Sikla, yule mwanzilishi wa hiyo kanisa. Akianza kuhubiri akasema, na kuna mgeni amekuja hapa, ametumwa hapa kwenye hii kanisa, na kama hako akuja hapa mbele. Akakuja akaombewa, na alipoombewa akajazwa na Roho Mtakatifu, akajazwa na Roho Mtakatifu. Na alipojazwa na Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu akaanza kumhudumia, akamhudumia. Na imagine tangu jana amalize crusade kule, anazungushwa na bado atakuwa huko jioni akihubiri. Alipoenda kuhubiri ile crusade, akaenda akasimama akasema hivi. Sasa maneno yake ikawa imebadilika, akasema Mungu anasema kusonga nywele si dhambi, kusonga nywele wanawake sio dhambi. Hiyo jana alikuwa amesema ni dhambi, lakini amepelekwa safari, kapelekwa safari ya kutoka Kwale, Kilifi, Mombasa, Kwale, karudishwa na akarudishwa tena. Katika hiyo yote akahudumiwa. Jambo ni hili, kwa nini Mungu hakumjaza tu akiwa hapo Kilifi? Kwa nini alimzungusha hizo safari zote? Mungu atendi jambo lolote akiwa ana sababu. Anaweza kuwa pia amekuzungusha wewe na mambo mengi katika maisha yako, na unashangaa kwa nini mambo haya uyapitie. Hapo na sababu ya kila hatua katika maisha yetu. Ndiyo sababu sasa Miriam aliingia kwa picture, kwa sababu wakati huo naamini ya kwamba yeye si kwamba alikuwa ni bikira peke yake, kulikuwa na wengine, lakini akawa pia Bwana amemchagua kwa ile jambo, na akawa lazima azaliwe Yesu Kristo, azaliwe na bikira, na akazaliwa na bikira. Kwa hivyo hiyo ni jambo muhimu sana, tunastahili kuelewa ya kwamba Mungu atachagua Na akichagua anaangalia kama kuna neno liko mahali, hilo neno ndio linamwelekeza kutimiza yote. Kwa hivyo jina la Yesu lilipeanwa na malaika na ni jina lenye nguvu na lenye mamlaka. Na wakati huu ambao Yesu akiitwa Yesu, wale walikuwa hapa tulisema kwamba ilikuwa ni jina iliyo na wengi, haikuwa ni jina ambao halipatikani, ilikuwa ni jina, lakini ya huyu ilikuwa ni jina ambayo inamaanisha ya kwamba yeye ni Mungu anayeokoa. Na tulitaja kwamba pia jina la Yesu sio, saa ingine tunasema Yesu Kristo. Jina la Yesu sio majina mawili ya Yesu Kristo, ni jina la Yesu. Hiyo ndio jina lilipeanwa, na hilo la Yesu Kristo, la Kristo ni jina la Kigiriki inasema ampakwa mafuta wa Mungu. Jambo la nne ambalo naamini kwamba tulisema ni kwamba tunasherehekea Krismasi tarehe 25, lakini si kumaanisha ati Yesu alizaliwa hiyo siku. Huenda akawa hakuzaliwa hiyo siku ya tarehe 25, na wale wanachunguza mambo wanachunguza wanasema hakuzaliwa hiyo siku. Na wiki hii ambayo imepita nimekutana na ndugu mmoja, nikamwambia sasa, wewe haujasafiri kwenda kusherehekea Krismasi nyumbani? Akaniambia yeye asherehekee Christmas, anasherehekea tarehe 1. Sababu ni nini? Sababu ni kwamba Yesu hakuzaliwa tarehe 24 Disemba, alizaliwa mwezi wa 4. Nikamwambia sasa, hiyo haimaanishi kwamba hatuwezi kusherehekea, kwa sababu hatusherehekei siku, tunasherehekea kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Awe alizaliwa mwezi wa 5, awe alizaliwa mwezi wa 3, awe alizaliwa wakati gani, tunasherehekea kule kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Kwa sababu gani? Kwa sababu tunaelewa maana ya kuzaliwa kwake Yesu Kristo. Kwa hiyo hiyo ni jambo ambalo tunastahili kulielewa. Jambo lingine ambalo nataka nizungumzie, pointi nyingine ni kwamba Yesu hakuzaliwa kwa familia ambayo iko na sifa njema. Hakuzaliwa katika familia ambayo imeimarika. Kuna familia zingine ambazo tunaweza kutarajia watu fulani wazaliwe, watu viwango fulani wakaweza kutoka kwa hiyo familia. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kile kinaendelea kwa familia hiyo. Lakini hakuzaliwa kwa familia ambayo iko na uwezo. Alizaliwa kwa familia ambayo haina watu ambao pia wako na sifa njema. For example, alizaliwa katika kizazi cha mtu ambaye anaitwa Yakobo. Wengi wetu tunajua Yakobo vile alidanganya akaiba urithi wa mtoto wa kwanza. Tunajua vile alifanya mambo mengi ambayo hayapendezi, na hiyo ndio mahali ambapo Yesu Kristo alizaliwa. Tunajua pia nyumba ya Juda, katika hiyo familia ni familia ya tribe of Judah. Juda mwenyewe tunajua ya kwamba ndio walifanya mambo ya kuuza ndugu yao kwa wale ambao ni slave drivers wa Egypt, wakauza. He was not a good person. Tunajua pia alikuwa anatoka kwa familia ya Daudi. Daudi ambaye tunajua ya kwamba aliua mtu na akachukua mke wake. Tunajua pia alikuwa ni familia moja ya Solomon aliyokuwa na wanawake wengi 700, na alifanya mambo ambayo ni kinyume na Mungu. Hali inamaanisha nini? Hakutoka mahali ambapo penye familia ambayo iko na nguvu, iko na utajiri, iko na mamlaka, iko na kitu ya kujivunia. Alitoka kwa familia hizi zetu. Unajua familia zetu ni familia ambazo hazina kitu ya kujivunia. Hakuna kitu ambacho watu wanaweza kusema kimetoka kwa hiyo familia ambayo imetoka ambacho ni cha maana, Ambacho kinaweza kuattract watu hapo kwa hiyo familia. Kwa hivyo alizaliwa kwa familia kama hiyo kwa sababu gani? Kwa sababu wale watu walikuja kuwaokoa. Kisoma maandiko katika kitabu cha Isaia 61 utaona wale watu ambao alikuja kuwaokoa. Alikuja kuwaokoa watu wale ambao wamefungwa, alikuja kuokoa maskini, kuwaletea habari njema. Alikuja kwa watu ambao wasiojiweza, akaja kuwapatia habari njema. Na hao watu wanapatikana kwa familia ambazo hazina uwezo mwingi, hazina utajiri mwingi, hazina mamlaka mingi, wanapatikana mahali hapo. Na hapo akiwa na jina hilo ambao ilikuwa na watu wengi, akaja akazaliwa kwa familia ambayo ilikuwa haina kitu ya kujivunia. Na mimi nataka nikwambie hivi ya kwamba kuzaliwa kwa familia ambao haina sifa njema, kuzaliwa kwa familia ambao haina utajiri, kuzaliwa kwa familia ambayo haina mambo ya kujivunia, haimaanishi kwamba wewe ni lazima uishi maisha hayo ama upitie katika maisha yale ambayo familia yako ilipitia. Maandiko inasema hivi kwa Wakorintho wa pili kifungu cha 5 mstari wa 17 ya kwamba mtu yoyote akiwa ndani ya Kristo, mambo ya kale yamepita, mambo ya kale yamepita, mambo ya kale yamepita. Yale yalikuwa ni ya wazazi wako yamepita, yale ambayo yalikuwa ni ya babu yako yamepita. Kile kitu ambacho kilisababisha waishi vile ambavyo waliishi kimepita. Wewe uko na kibali na uko na nafasi. Mungu akituokoa anatuweka kwa kiwango kimoja. Kwa sababu gani? Kwa sababu yule anaweka ndani yetu ni Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu anafanya kazi ndani ya mwanadamu. Ni yule ambaye anatuweka kwa kiwango kimoja. Hapa nimekuwa nikisema ya kwamba nilikuwa nasema hivi, nasema hapa kwa hii kanisa hakuna watoto. Hakuna watoto kwa sababu gani? Mtoto yoyote akiwa ako na Roho Mtakatifu ndani yake. Kwa sababu gani? Kwa sababu Roho wa Mungu ako ndani yake. Na wewe ambao uko hapa, haijalishi umetoka kwa familia gani, pengine ukiangalia historia ya kwenu unaona kwamba hakuna mahali popote ambao unaweza kwenda ama chochote ambacho unaweza kufanya katika maisha yako, lakini nataka nikwambie ya kwamba unaweza. Mungu akiwa pamoja na wewe, hakuna jambo lolote ambalo hauwezi kuwa na hakuna jambo lolote ambalo haliwezi kutendeka katika maisha yako. Kama Yesu alizaliwa kwa familia hiyo ambayo imetoka watu ambao si wazuri sana, na akawa mwokozi wa ulimwengu, hata wewe anaweza kukuinua ukiwa vile ulivyo, pengine bila hiyo elimu ambayo inahitajika, pengine bila hiyo hekima ambayo inahitajika, pengine bila hiyo uwezo ambao unahitajika, akakutumia kwa njia nyingine, ukaweza kuwa ni mbegu tofauti katika familia yenu, ukawa kuna kizazi tofauti kimeinuka katika familia yenu. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu akiwa pamoja na wewe, Mungu wetu akiwa pamoja na wewe, mambo ya kale yanapita, mambo ya kale yanapita. Maandiko inasema Yesu Kristo, pointi nyingine ni kwamba alizaliwa Bethlehem. Alizaliwa Bethlehem. Bethlehem inamaanisha mkate. Bethlehem maana yake inamaanisha mkate. Na tunajua ya kwamba Mungu wetu na Baba yetu, tunajua kitu kimoja ambacho anafanya ni kwamba yeye utafuta neno lake alitimize. Kwa nini alizaliwa Bethlehem? Kuna mtu wa Mungu anaitwa Mika, alikuwa ameongea akatoa unabii ya kwamba Yesu atazaliwa Bethlehem. Akawa ametaja miaka iliyopita mingi sana ikapita, na kwa sababu ilitajwa Yesu ilikuwa ni lazima Azaliwe kule Bethlehem. Kazaliwa huko Bethlehem vile ilivyotajwa katika kitabu cha Mika 5 mstari wa 2. Nasema, but you Bethlehem Ephrathah, though you are little among thousands of Judah, yet out of you shall come forth to me the one to be ruler in Israel, whose going forth from of old, from everlasting. Hivyo ndivyo maandiko inasema, na Mungu akalitimiza kuweza yeye kuzaliwa kutoka huko Bethlehem. Na haikuwa hivyo peke yake, ukisoma maandiko pia katika kitabu cha Mwanzo 49 mstari wa 10 inazungumzia ya kwamba Yakobo alisema ya kwamba atazaliwa katika familia ya Juda, na Juda ilikuwa iko inakaa huko Bethlehem. Mungu hutafuta neno lake alitimize, na kwa sababu yeye mwenyewe alizaliwa hapo mahali. Alizaliwa hapo kwa sababu gani? Kwa sababu ukisoma maandiko anasema kila wakati ya kwamba yeye Yesu Kristo ni mkate wa uzima. Hapo ndipo mahali ambapo inakuja sasa, inaunganishwa. Yeye mkate wa uzima amezaliwa mahali ambapo panamaanisha mkate, ili atimize ya kwamba yeye ni mkate wa uzima, ni mkate wa uzima. Akazaliwa hapo mahali, akazaliwa hapo mahali. Kuna mambo mengine ambao tunasoma kwa kukua kwa Yesu, tunazungumzia kwamba yeye alikuwa ni kapenda, na ukisoma zaidi utakuta kwamba ile kapenda ambao tunataja sio ile ambao yetu tunatengeneza mbao, ilikuwa inamaanisha mambo mengi. Naweza kuwa alikuwa ni fundi wa mawe ama fundi wa aina nyingine, kwa sababu kwa lugha ya wakati huo kapenda ilikuwa inamaanisha artisan. Artisan anaweza kuwa ni mason ama akawa ni mtu wa kufanya mambo mengine. Jambo la mwisho tukimaliza ni kwamba Yesu alianza kufundisha akiwa mtoto mchanga. Akiwa mtoto mchanga ndio alianza kufundisha akiwa mtoto mchanga. Wakati mmoja akiwa kule Yerusalemu, alienda akapotea, akawa ameachwa nyuma, na wazazi wakamtafuta siku tatu, na siku ya tatu wakamkuta akiongea, akifundisha Mafarisi, akiwafundisha akiwa mtoto mchanga. Na alikuwa anawafundisha nini? Alikuwa anafafanulia maandiko, anawaonyesha vile maandiko inasema, wakaweze kujua ukweli. Kwa sababu gani? Kwa sababu alikuwa na Roho wa Mungu ndani yake. Kwa na Roho wa Mungu ndani yake. Ukiwa na Roho wa Mungu hakuna jambo ambalo hauwezi kufanya, kwa sababu si nguvu zako, ni uwezo wa Mungu. Na ndio sababu tunahimiza Bwana atusaidie tujawe na Roho wake. Jambo la mwisho ambalo nataka nitaje tu kwa kifupi ni kwamba Yesu hakuwa mtu ambaye alikuwa ana sura ya yani remarkable, si kwamba ni ya kupendeza ama si ya kupendeza, yaani sura tu ya kawaida. Wale watu ambao ukipitana nao barabarani hautakumbuka, hutasema umekumbuka umekutana na mtu fulani. Kuna watu ukipitana na wao wanaingia kwa akili, unaenda umepishana tu hivi kawaida, ukipita barabarani, lakini utaenda ukimkumbuka ama ukimwona, pengine kwa vile alivyo na maumbile ama sura yake ama mavazi ama kimo chake, hakuwa mtu ambaye unaweza kumtoa, kumtambua na kumtoa katikati ya watu. Alikuwa ni mtu ambaye lazima uwe karibu na yeye ndio uweze kumjua, kwa sababu hakuwa na mapambo, hakuwa na sura ya kupendeza, hakuwa na kitu ambacho ni cha tunaweza kusema kwamba anakaa hivi ama anakaa vile. Hivyo ndivyo maandiko yanasema katika kitabu cha Isaia 53 mstari wa 2.
Na tukisoma sehemu nyingine tunaona kwamba wakati Judas alienda kumweza kumidentify, alikuwa anakaa tu kama wale wanafunzi wake. Kwa hivyo ilibidi yeye aende ambusu, ndio wale walikuwa wanaenda kumkamata wajue ndio huyu. Kwa sababu gani? Hakuwa na sura ya kupendeza. Na hivyo ndivyo Bwana ametuweka sisi ambao tunaitwa kwa jina lake. Tunakaa tu watu wa kawaida, na tuko watu wa kawaida kwa sababu tuko hapa ulimwenguni. Lakini nataka nikwambie ya kwamba hata ukiwa kawaida namna hiyo, yule aliye ndani yako ni mkuu kuliko yule ambaye ako katika ulimwengu. Ile kitu ambacho Bwana amefanya katika maisha yako ni kitu tofauti sana. Unaweza kuwa unaonekana msichana wa kawaida, lakini ukiwa na Yesu Kristo ndani ya maisha yako, mambo yako ni tofauti kabisa. Unaweza kuwa ni mama wa kawaida, unaweza kuwa ni mzee wa kawaida, ama mtoto wa kawaida, ukajiona wewe ni wa kawaida na watu wakakuona wewe ni wa kawaida. Lakini nataka nikwambie ya kwamba wewe si wa kawaida. Kuna kitu kiko ndani yako, kuna mambo ambayo yanaendelea katika maisha yako, kuna transaction ambayo ilifanyika pale msalabani ambayo ilikuweka katika kiwango kingine. Unaweza kuwa kwa mwanadamu wewe ni wa kawaida, lakini ulimwengu wa kiroho unakutambua tofauti kabisa. Ikiwa wewe ni mtoto wa Mungu, malaika wa Mungu na Roho wa Mungu na Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu na uungu wote unakutambua kama wewe ni mtoto wa Mungu. Jina lako limeandikwa katika kitabu cha uzima. Uko na special privileges. Kuna mambo yanaendelea katika maisha yako ambao hayaendelei kwa wale wengine. Hata kama mvua inanyesha kila mmoja wetu, hata kama tunaona tuko kwa wa kawaida, lakini nataka nikwambie wewe si wa kawaida. Yesu akiwa vile alivyokuwa hakuwa wa kawaida. Kwa neno la kinywa chake Lazaro alifufuka na wengi wakabadilishwa katika maisha yao. Kwa sababu gani? Kwa sababu ukiwa na Yesu Kristo akiwa ndani yako, vile anakaa ndani yako, wewe si wa kawaida. Malaika wa Mungu anakuzingira usiku na mchana. Uwepo wa Mungu uko pamoja na wewe, hata kama usikii usiku ukilala, Bwana anakulinda, Bwana anakuhudumia, Bwana anakuisha, Bwana anakunenea. Kuna mambo yanaendelea katika maisha yako ambao hayaendelei kwa mtu wa kawaida. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya aliye ndani yako. Aliye ndani yako si wa kawaida. Kwa hivyo usiwahi jiona kama wewe ni wa kawaida. Tutacheka cheka pamoja hapa, tutamega mkate pamoja na watu wa ulimwengu, wengine watatudhihaki, watatudharau, lakini nataka nikwambie ya kwamba uelewe tu ya kwamba wewe si wa kawaida. Ulimwengu wa kiroho unatambua mambo hayo yote na unajua ya kwamba wewe ni special person. Wewe ni mtu ambaye umechaguliwa. Wewe ni mtu ambaye ni mtu ya kiungu. Wewe ni mtu ambaye si wa kawaida. Hata kama unakaa kawaida kabisa na unakosa hata mkate, hata unakosa chakula, lakini Roho wa Mungu ako pamoja na wewe. Bwana mwenyewe anakaa ndani yako, hata Mungu mwenyewe anakaa ndani yako. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe uko na sura ya mwanadamu, lakini wewe ni mtoto wa Mungu. Wewe ni Mungu ambaye anakaa ndani yako. Na ulimwengu wa giza pia unakutambua. Unaweza kuingia mahali, ukaingia mahali, na ukiwa hapo mahali ambapo umeingia, watu wakatoroka, watu wakakimbia, na bila wewe kufanya lolote. Kwa sababu gani? Kwa sababu yule aliye ndani yako, yule aliye ndani yako anatenda kazi. Haleluya, anatenda kazi. Imekuwa ni incident moja asubuhi, japokuwa sitaisema, lakini Yesu akiwa ndani yako mambo yanabadilika. Haleluya, mambo yanabadilika Inabadilika. Wewe si wa kawaida, wewe si wa kawaida. Watu walimuona Yesu tu kama wa kawaida, wengine wakataka kumshika hawakuweza, wengine wakataka kufanya mambo yale ambayo walijaribu hawakuweza, kwa sababu si wa kawaida. Na ukicelebrate Christmas hii, wewe elewa tu ya kwamba wewe si wa kawaida. Saa ingine tunajisahau, lakini Roho wa Mungu asahau wewe ni nani, na shetani pia asahau wewe ni nani. Haleluya, anaelewa. Hey, kiona mapepo yanakimbia kwa njia saba. Kwa sababu gani? Kwa sababu mtu wa Mungu ameingia mahali. Haleluya. Ushawahi ingia mahali kaona watu wamebadilisha sura? Watu wanabadilisha sura, saa ingine wanaanza kuteta. Wanaanza kuteta na unashangaa imekuwaje? Kumbe ni maroho yanalipuka. Maroho yanalipuka. Kwa sababu gani? Kwa sababu umeingia mahali. Haleluya. Naona ingia tu kama kawaida, ukunywe chai kama wale wengine, wengine wapate kasoda kama wale wengine, kumbe haukuingia peke yako. Kuna threat imeingia pale na inaleta shida. Kwa hivyo Yesu alikuwa mtu wa kawaida, lakini hakuwa kawaida, Mungu mwenyewe. Haleluya. Mungu pamoja nasi, ndio alikuwa pamoja nasi. Kwa tunaposherehekea Krismasi, hayo ni mambo mazuri ya kukumbuka, ya kuelewa. Saa ingine tunaweza kuona kama ni mambo tulifundishwa tukiwa watoto wachanga, lakini neno la Mungu halizeeki. Haleluya, haleluya. Ni jipya kila siku, ni ya kukumbushana. Sisherekee kienyeji kama mataifa. Tulisema ya kwamba tunasherekea Christmas tarehe 25 kwa sababu siku hiyo ni siku ambao watu wa ulimwengu walikuwa wanasherekea miungu yao, na Wakristo wale waliona wakasema na sisi pia tutasherekea Mungu wetu. Tarehe 25 ilikuwa inasherekewa na pagans, wakisherekea miungu yao, wakila na kuvaa mavazi yao na kufanya mambo ya kimwili. Wakristo nao wakasema tutasherekea ile yao, tutasherekea Mungu wetu. Sasa hawa wakisherekea, nao pia wakaanza kusherekea Mungu wetu, na hivyo hivyo sasa ikawa tarehe 25 ni siku ya Wakristo pia kusherekea kuzaliwa kwa Mungu wao. Haleluya! Ndio watu walianza kusherekea Krismasi na wakawa wanasherekea, hata leo wanasherekea. Ile sikukuu tunasherekea sio ile wanasherekea, yao ni tofauti. Wako hapo wanapiga mayowe, wamevaa tule tunguo tumefika hapa, wanasherekea miungu yao. Haleluya! Wanasherekea miungu yao wakila na wakikunywa, lakini yetu haiendi namna hiyo, inaenda tofauti kwa sababu tunamuelewa tunayemsherekea. Amen. Haleluya. Tusherekee kwa sababu ya siku, na tusherekei kama mataifa, tunasherekea Mungu wetu tukijua ya kwamba kuzaliwa kwake kulimaanisha nini katika maisha yetu. Amen. Haleluya. Sio inatosha? Tutakumbushana ingine, hiyo inatosha. Acha tuone Bwana atatuelekeza vipi. Nataka tuinamishe vichwa vyetu.